Unanionyesha mimi kuwa ni negative. Vipi niendelee na huduma wakati mimi sio positive? Daktari yule akamwambia nipe kipimo hicho, akapewa kipimo hicho, akasema kipimo hichi hakikubaliki kwa sababu hakipo katika mfumo, hakipo katika mfumo ambao yeye anaujua. Kwa hiyo nitakupima katika kipimo ambacho kipo katika mfumo. Nikapigiwa simu kuulizwa hilo, nikamwambia mimi kama TR-MSIGWA sina tatizo na kipimo chochote kile duniani, sina tatizo hilo, isipokuwa kipimo chochote kinachokuwa hakiendani. Kwa mfano maji yanazungumzia yametengenezwa tarehe fulani, yanaharibika tarehe fulani, alafu kipimo kinaonesha kimetengenezwa tarehe fulani, kitaharibika muda fulani. Kwa maana hiyo, tarehe mbili ya vitu hivi havipo sawa sawa. Hii inaharibika baada ya mwaka mmoja, hii inaharibika baada ya miezi 6. Tafsiri yake nini? Tafsiri yake kwa akili ya kawaida, hata sio ya darasa la saba, kwa akili tu wa mtu wa kawaida, inadhihirisha wazi kabisa kuwa vitu hivi havikutengenezwa na mtu mmoja, hawikutengenezwa katika utaratibu mmoja. Ndiyo maana kila kimoja kina muda wake wa kuharibika. Kwa maana hiyo, kuwa makini, unaweza ukapata majibu ambayo sio, kwa sababu kipimo kinawezekana kikapatia na kisipatie, lakini moja ya kujua kipimo sio sahihi, mojawapo ni kuwa na tarehe mbili tofauti. Kwa nimesema uelewa, ni lazima ufikirie, lazima uwaze huyu au mtu fulani uelewa wake umeishia hapa, ni namna gani sasa unamuelekeza au unamuelimisha ili aweze kuelewa kama unavyoelewa wewe. Lakini jiulize, ugonjwa wa HIV una vipimo takriban 12, aina ya vipimo 12, acha PCR, acha vipimo vingine. Kipimo ambacho kinachoonyesha tu mistari, je, mstari huu ni positive au negative, viko 12 ambavyo viko kwenye Google. Hata ukienda kwenye Google vipimo hivi utavikuta. Jiulize, kwa nini ugonjwa mmoja una aina mbili tatu ya vipimo? Unaweza ukajifariji kama uwezo wako sio mpana wa kutafakari, ukasema kila kipimo kinatengenezwa na kampuni fulani kwa mujibu wa mtazamo wake na muundo wake. Unaweza ukakimbilia huko, hatukukatazi, ni uelewa wako, uwezo wako wa kutafakari na kutazama. Alisema Juma Balo, Mungu amweke mahala panapostahiki, jicho halilaumiwi kutazama. Maana yake nini? Kila mtu ana upeo.